Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaamini kwamba michezo ina mchango mkubwa katika kuimarisha umoja na mshikamano wa kitaifa. Kwa kutambua hilo na kutambua umuhimu wa mashindano ya Muungano Cup katika kudumisha muungano thabiti kati ya Tanzania bara na Zanzibar, imefanya uamuzi wa makusudi wa kufufua mashindano hayo kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar ZFF. Mashindano haya yalifanyika kuanzia tarehe 21 Aprili 2026 yakijumuisha timu nne kutoka Tanzania bara na timu nne kutoka Zanzibar, hivyo kuwa na timu nane ambazo zilishiriki mashindano hayo kwa mwaka huu. Mashindano haya yalihitimishwa tarehe 29 Aprili 2026 kwa fainali kati ya timu ya Simba na timu ya Yanga, ambapo Simba iliibuka kuwa bingwa wa mashindano haya kwa mwaka 2026 baada ya kuifunga Yanga.
Mheshimiwa Mwinyi Jamal Ramadhani, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naona watu wa Simba wamepiga makofi sana hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuulize masuala mawili naibu waziri. Mheshimiwa, nchi yetu ni Tanzania. Spain kuna ligi ya Spain, England kuna ligi ya England, South Africa kuna ligi ya South Africa. Tanzania kama nchi, ipi ligi yake? Zanzibar kuna ligi ya PBZ, Tanzania bara kuna ligi ya NBC. Ipi ligi ya taifa kama nchi? Pili, katika majibu yake ya msingi kajibu kwamba yapo mashindano. Mheshimiwa, mashindano yaliyokuweko ni mashindano ya bonanza. Hata kuna bonanza la Mapinduzi Cup, tunasherehekea Mapinduzi Cup, na lile bonanza la Muungano limeanzishwa na ofisi ya Muungano. Lakini tunataka kujua kama Tanzania kulikuwa kuna ligi ya kwenda ligi yetu home and away, timu nne zinatoka Zanzibar, timu nne zinatoka bara, na ligi hiyo ilileta tija sana kwa nchi yetu. Je, huoni umevunja misingi ya maazimio ya viongozi wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mwalimu Mzee Abeid Amani Karume kwa kuanzisha ligi hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, na nimpongeze Mheshimiwa Mwinyi Jamal Ramadhani kwa maswali mawili ya mazuri ya nyongeza. Kujielekeza kwenye maswali yake haya, kwanza, ligi ya Muungano inayofanyika sasa hivi ni tofauti na ligi ya Muungano iliyokuwa miaka ya nyuma. Na sababu ya utofauti huo ni kwamba ligi ya Muungano ya miaka ya nyuma ilikuwa inafanyika ili kupata mwakilishi wa nchi nzima kama Tanzania kwenda kuiwakilisha kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Baadaye, baada ya Zanzibar kupata association membership ya CAF, iliruhusiwa kutoa timu zake kwa ajili ya kuiwakilisha Zanzibar kwenye mashindano haya ya CAF. Kwa hiyo hakukuwa tena na ule mshiko wa ligi ya Muungano ambao ulikuwepo mwanzoni, kwa sababu ligi hii haikuwa ikitoa washindi kupeleka kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Kwa hivyo tunashindwa kuwa na ligi ya Tanzania ambayo ni tofauti na hii tunayoifanya sasa, ambayo inashirikisha vilabu vya Tanzania bara na Zanzibar, kwa vile nafasi ambazo zilikuwa zinagombaniwa kwa ajili ya kuiwakilisha nchi kwenda kwenye mashindano ya Afrika ndio hizi ambazo zimegawanywa, ziko kwenye pande zote mbili. Lakini hata hivyo tumeanza mazungumzo kuona namna ambavyo tunaweza kuziunganisha ligi hizi, na badala ya kutoa washindi kutoka Zanzibar na washindi kutoka bara, wawe washindi kutoka Tanzania nzima ambao watakwenda kuiwakilisha nchi bila kujali upande wa muungano ambao wametokea. Na ni kweli swali lake la pili la nyongeza ni kama swali lake la kwanza kwamba ligi hii inafanyika kama bonanza sasa hivi, kwa sababu inayofanya ligi hii kufanyika kwa sasa ni sababu ya kuunganisha muungano, kudumisha muungano wetu hasa kwenye upande wa michezo na sio kupata washindi ambao wanakwenda kuiwakilisha nchi. Lakini bado tunakusanya maoni ya kuona namna ambavyo tunaweza kuiboresha ligi hii Ili kwanza kuongeza muda ambao inachezwa, lakini kuingiza kabisa kwenye ratiba za TFF na ZFF iende kwa muda mrefu zaidi na ihusishe vilabu vingi zaidi, lakini pia kuona aina ya wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye ligi hii. Kuna wazo la kwamba wachezaji wanaotakiwa kucheza kwenye ligi hii wawe wazawa peke yake, lakini pia wawe na umri fulani, labda hiyo anachezwa kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 20, ili kuhakikisha tunapata vipaji vipya kwa ajili ya kuitumikia taifa letu. Asante.
Mheshimiwa Rashid Abdullah Shangazi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ligi hii sio bonanza na ndio maana mwaka huu marefa wa kimataifa kutoka Misri ndio waliokuja kuamua mashindano haya Muungano. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, na swali moja la nyongeza. Ligi hii inachezwa upande mmoja tu wa Muungano, wakati huku bara nako tungetamani kuona ligi hii ikichezwa katika upande huu wa Tanzania bara. Je, ni lini sasa waandaaji wa mashindano haya watahakikisha kwamba upande wa pili wa Muungano na wenyewe ligi hii inakuja kuchezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Swala la ligi ya Muungano kuchezwa upande mmoja wa muungano huo, yani upande wa Zanzibar, sio swala la kikanuni, ni swala la kimazoea na linajadilika. Nimwahidi Mheshimiwa mbunge ya kwamba jambo hili tunaweza tukaendelea kulijadili na wenzetu, na ikionekana inafaa unaweza ukachezwa upande wowote wa muungano. Lakini naelewa sababu ambayo ilikuwa inatumika hasa kufanya mashindano haya yachezwe visiwani peke yake ni wingi wa mashindano ya mpira wa miguu kwenye upande wa bara ukilinganisha na upande wa visiwani. Kwa hiyo ilionekana iongezwe idadi ya michezo na idadi ya mashindano ambayo yanafanyika Tanzania visiwani hali kadhalika.
Mheshimiwa Agnes Marwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa akitafuta uhuru wa taifa hili la Tanzania, alikuwa anafanya mikutano yake katika viwanja mbalimbali ikiwemo kiwanja cha Musoma mjini kinachoitwa kiwanja cha Karume. Kwa muktadha huo, kiwanja hicho kinapaswa kuwa sasa cha maonyesho, lakini ni kiwanja kilichochakaa sana. Je, serikali ni lini itatenga fedha za kutosha ili kujenga uwanja huo wa Karume vizuri ili na sisi mkoa wa Mara na Musoma mjini kuhosti timu mbalimbali ili na sisi kuendesha ligi za kitaifa na kimataifa ili kuongeza pato katika jimbo langu la Musoma mjini?
Mheshimiwa, jibu la swali la Mheshimiwa, majibu ya Mheshimiwa mbunge wa viti maalum.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali inayo nia ya dhati ya kuhakikisha inaongeza miundombinu ya michezo kwenye nchi nzima. Kwa sasa tumejikita sana kwenye kutengeneza na kukarabati miundombinu itakayotumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON, vikiwemo viwanja vya Benjamin Mkapa, uwanja wa Arusha, uwanja wa Fumba, lakini na viwanja kadhaa na kadha vya mazoezi. Lakini tutakapomaliza mashindano ya AFCON na kwa kadiri ya upatikanaji wa fedha, tutahakikisha tunatengeneza miundombinu mingi zaidi kwa ajili ya michezo nchi nzima, ikiwemo Musoma mjini kwa Mheshimiwa Agnes Marwa. Nakushukuru.
Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Thomas Mgonto Kitima, mbunge Ikungi Mashariki, sasa aulize swali lake.
Swali la mbunge wa Ikungi Mashariki linauliza, je, lini serikali itajenga makumbusho mkoani Singida kama alama ya kuenzi utamaduni na kazi iliyofanywa na mashujaa wetu? Naibu waziri anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Shirika la Makumbusho ya Taifa na Sekretarieti za mikoa mbalimbali nchini inaendelea kuimarisha ujenzi na uendelezaji wa makumbusho katika mikoa yote kwa lengo la kuhifadhi utamaduni, historia na kuenzi mashujaa wetu, sambamba na kukuza elimu kwa wananchi na utalii wa utamaduni. Mheshimiwa Naibu Spika, katika muktadha huo, serikali inaipongeza Sekretarieti ya Mkoa wa Singida kwa kuwa na makumbusho yake iliyopo katika majengo ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tawi la Singida, na sasa mkoa huo tayari umeanza mpango maalum wa miaka 5 wa kuanzisha makumbusho kubwa na ya kisasa.
Hatua hii ni muhimu katika kuhifadhi na kuendeleza historia, mila na tamaduni za mkoa huo pamoja na kuenzi mchango wa mashujaa wa eneo hilo. Wizara itaendelea kuwa bega kwa bega na mkoa wa Singida katika kufanikisha azma hiyo.
Mheshimiwa Thomas Mgonto, swali la nyongeza.
Asante sana.